Nawashukuru sana kwanza, poleni na safari. Na kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii sana, maana mkuu wenu wa wilaya ya Kongwa huyu bado ni kijana, amekuja hapa kufanya kazi ya chama. Kwa hiyo uchaguzi kwa namna nyingine ukienda vizuri, tunasema bana, msimamizi fulani na timu yake yote wamefanya kazi nzuri. Sasa ukinitizama bado kijana, nisingetamani imani niliyopewa. Katibu alisimama hapa akazungumza, lakini pia na msimamizi msaidizi alisimama hapa akazungumza. Wote tumekuja hapa hati kwamba zoezi hili tutalisimamia kikamilifu. Kwa hiyo na sisi tungependa hasa kwamba jambo hili tulisimamie kikamilifu. Ukamilifu wake ni pale ambapo kila mmoja aliyeko hapa atatimiza wajibu wake, lakini tutazingatia kanuni, taratibu na sheria za chama chetu. Kwa hiyo na mimi natarajia hivyo, nisingetamani nirudi Kongwa baadaye kwa huzuni. Nataka nirudi kwa furaha, na furaha inajengwa na ile kazi ambayo nimetumwa kuifanya cha Mapinduzi. Na mimi ni kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi. Tunajenga nyumba moja, sitarajii migongano yoyote. Kwa nini tunafanya uchaguzi? Kwa nini tunafanya uchaguzi? Sababu nafasi ni moja, lakini wanaohitaji nafasi na wanaogombea kwa demokrasia nzuri ndani ya chama lizuri na likubwa la Chama cha Mapinduzi ni wengi na ni haki. Lakini mwisho wa siku tunataka tunampataje? Tunakuja kwenye chaguzi. Uendelee kutuunganisha. Kwa kila mgombea aliyeko hapa afahamu kwamba kuna mawili, kuna kushinda na kufanyaje? Kushindwa. Anayeshinda ni lazima aungwe mkono. Kwa hiyo natarajia kwamba sifa yote ya hapo, na mimi nashukuru kwamba nimepata nafasi kusimamia wakina mama, mama zangu mimi ni nyinyi. Sasa muunge mkono kijana wenu huyu asimamie vizuri. Tunafahamu kazi kubwa na Chama cha Mapinduzi kimewekeza na kinategemea wakina mama, mkiamua hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo ningewaomba sana mkuu wa wilaya ya Mpwapwa, mimi kwa taratibu zote, mimi na mwenzangu huyu tumekubaliana mambo yafuatayo. Jambo la tutasimamia taratibu zote za msingi zinazotakiwa kufuatwa, lakini pia tungependa tuzingatie muda. Ninasema haya kwa sababu ninafahamu kama alivyosema mwenyekiti hapa wa muda, ni kwamba watu wamesafiri kutoka mbali.
Wakina mama safi, UWT ng'ara. Kwa majina yangu naitwa Mariamu Makasi. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Wakina mama wenzangu, niko mahali hapa kwa swala moja la kuwaomba kura. Nataka niwahakikishie kama mwanamke mwenzenu, kama mtoto ambaye mmenizaa, ninaamini kabisa kwa mama ipo nguvu, na ninaamini kabisa kwamba mwanamke ni chombo kiteule kutoka kwa Bwana. Ninajiamini kama mwanamke na ninajiamini kuwatumikia, kwa sababu nguvu ninazo, uwezo ninao, mamlaka ninayo. Wakina mama mliopo mahali hapa, nataka niwahakikishie, ni mwanamke ambaye nimebeba maono ya watu wa Mpwapwa au wanawake wa Mpwapwa. Uwezo huo wa kuyatimiza hayo maono ninayo. Nataka niwaambie muda na saa kama hii, mimi ni Musa katika wanawake wa Mpwapwa, na ninaamini kazi ya Musa ni kuhakikisha wana wa Israeli kufika katika nchi ya ahadi. Ninawahakikishia wamama wa Mpwapwa, ninayo nguvu ya kuwafikisha katika nchi. Wakina mama, ni mtoto wenu. Ni mara ya tatu sasa ninawaomba kura. Ninashuka mbele yenu kama mwanamke. Mara ya kwanza niliwaomba kwa nafasi ya mwenyekiti wa UWT, mkanipa kura za kutosha. Mara ya pili nikaomba kwenye nafasi ya mwenyekiti, hazikutosha.
Nimerudi tena ili nitimize neno la Mungu kwamba mbeba maono hafi mpaka maono yatimie.
Nyingi sana, hasa ukizingatia hospitali ya wilaya, hasa kule wodi namba 5. Na hata vijijini pia tuna kero kubwa sana akina mama kwa ajili ya swala zima la maji.
Swali.
Je, utatusaidiaje akina mama kutatua tatizo hilo?
Ondoeni hofu. Mimi ni mzaliwa mkulia wa hapa. Historia ya Mpwapwa ya hospitali na hasa kwa wakina mama mahali pa kujifungulia ninayo. Nipeni kula. Nitafanya, nitashirikiana na wabunge wangu wote wawili, madiwani na viongozi mbalimbali kutimiza hilo lengo. Asante sana.
Pamela Mnemele ni mtu ambaye mnanifahamu, mlinipa dhamana kidogo mwaka jana ambayo ni mwaka mmoja. Mambo ni mengi, muda mchache, yapo niliyoyatekeleza kwenye taarifa yangu na yapo mpango kazi ambayo nimeyafanya. Mkinipa nafasi nitakamilisha yale ambayo nilikuwa nimeandaa kwenye mpango kazi. Mimi mmenipeleka chekechea mwaka mmoja, nimeweza kushika peni. Nipelekeni darasa la kwanza miaka 5, nitafanya vizuri kwa wanawake. CCM oye! Naombeni kura zenu nimalize yale niliyokuwa nimeandaa.